Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika
Kielelezo cha kitabu cha ukaguzi wa vituo vya polisi kimeibua mvutano wa kisheria katika kesi ya kusafirisha shehena ya dhahabu katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza na kusababishia kesi hiyo kuahirishwa. Katika kesi hiyo ya jinai namba 1/2019 ya kusafirisha shehena ya dhahabu kilo 319 yenye thamani ya shilingi bilioni 27.8 na shilingi milioni 305 inawakabili waliokuwa askari polisi wanane mkoa wa Mwanza. Mei 23, wakati shahidi wa saba katika kesi hiyo ambaye ni mkaguzi msaidizi wa polisi wilaya ya Ilemela na Nyamagana Anderson Nyome amewekewa pingamizi na upande wa utetezi kutotoa kitabu cha ukaguzi mahakamani hapo ili kitumike kama kielelezo. Hiyo imetokea baada ya wakili wa serikali Ndamugoba kumuuliza iwapo kitabu hicho angependa kitolewe mahakamani hapo, ndipo wakili upande wa utetezi Deo Mgengeli aliamka na kupinga kitabu hicho kisipokelewe na mahakama na kutoa sababu kisheria, ambapo Mgengeli amedai kwamba kitabu hicho hakikuwahi kutolewa kwenye usikilizwaji wa awali. Pia anayekitoa kitabu hicho sio mtu sahihi, maana yeye sio msimamizi wa vituo hivyo, ni kinyume na kifungu cha 173(1) cha sheria ya ushahidi. Baada ya hoja hizo, mkurugenzi wa makosa ya rushwa na utakatishaji wa fedha ofisi ya DPP Frederick Manyanda amepingana na hoja hiyo akidai kwamba kifungu cha 192 cha mwenendo wa sheria ya makosa ya jinai sura ya 20 na sheria zingine zilizofanyiwa marekebisho mwaka 2002 kinaruhusu upokeaji wa kielelezo chochote hata kama hakikutolewa. Baada ya majibishano hayo ya kisheria kutoka pande zote mbili, hakimu mkazi mfawizi anayesikiliza kesi hiyo Roda Ngilimanga amesema atatoa uamuzi kesho Mei 24 na kesi hiyo kuendelea kusikilizwa. Mpaka sasa jumla ya mashahidi sita wameshatoa ushahidi wao mbele ya mahakama hiyo, watatu kati yao ni maofisa wa polisi.
Kesi ilikuwa inaendelea kwa upande wa mashtaka na alikuja shahidi wa saba upande wa mashtaka, lakini shahidi huyo wakati akitoa ushahidi wake alitoka kutoa kitabu cha wakaguzi, Inspectors Book. Sasa sisi tulipinga utoaji huo kwa sababu kitabu hicho hakikuwa listed wakati wa usikilizaji wa hoja za awali, kwamba ni moja ya kielelezo ambazo upande wa mashtaka watataka kukitumia sawa sawa. Lakini vile vile kama wakili mwenzangu Kadeo amesema kwamba shahidi anataka kutoa kicho kielelezo, ushahidi wake hauna relevance, yani hauendani na kitu document ambayo anataka kuitoa mahakamani. Lakini cha mwisho kimesema kwamba yeye si custodian, yeye si mtunzaji. Mtunzaji wa document ni OC CID wa wilaya. Kwa hiyo ndio pingamizi ambayo upande wa jamhuri nao umeajibu, na kesho sasa mahakama itakuja kwa ajili ya kutoa uamuzi mdogo, na baada hapo shahidi ataendelea kutoa ushahidi wake. Sasa kama kitapokelewa ama kitakataliwa, si swala letu, ni swala la mahakama. Nadhani nimeeleweka.
Subscribe MCL Digital.